Na mimi nataka nikwambie, angalia, mtumishi mmoja alisimama jana hapa,
And I want to tell you, see, one servant of God stand here yesterday.
natoka mkoa wa Manyara, anaitwa Pastor Luka.
From Manyara, his name is Pastor Luke.
Nafikiri yuko hapa na mke wake, hebu simama.
He's here with his wife. Please stand.
Hao hapo na mke wake.
They are there with the wife.
Jana mmemkumbuka alivyokuwa anashuhudia hapa.
You remember how he testified here yesterday?
Kumbuka yeye ni mchungaji na anawashirika
Remember, he's a pastor and he have church members.
na yuko na mke wake.
And he was with his wife.
Lakini alifunua aibu yake, ambao ni watu wachache sana ambao wana dhamana ya kumtumikia Mungu wanaweza wakasema kitu kama hicho.
But he revealed his shame. Few people that serve God can stand and say something like that.
Wakati anaongea namna hii, Mungu akaniambia amefunua aibu yake mahali mimi nimemtoa, hali anajua hapa kuna watoto wachanga kiroho,
When he was speaking like that, God was telling the man of God, he have revealed his shame where I took him out. Now he knows that there is a spiritual, newborn spiritual.
jambo ambalo asingekaa kulisema,
Something that he couldn't say,
lakini amesema kwa sababu ya utukufu wangu.
but he have said for my glory.
Bwana ananiambia nikwambie leo, kutoka sasa hakuna mtu atakaye kufikia kwenye utumishi wako.
God is telling the man of God to tell you today, from this moment, no one gonna touch you for your ministry.
Watatafuta kufanana, hawatafanana.
They're gonna search to look like, but they won't be able to.
Roho ya unabii inaenda kuachiliwa kwa mke wako.
The spirit of a prophet is gonna be released in your wife.
Mtalijenga kanisa kwa huduma zote tano, ambao watu wengi waliharibu huduma zingine zikiwepo za unabii, za uinjilisti, za utume, za uchungaji na za ualimu.
Most people destroy the talent of God, or being prophet, being pastor, be apostles.
Kuja. Nataka niseme watumishi wa Mungu, huduma tano ni mali ya Mungu, sio mali ya mchungaji.
I want to tell you, as servants of God, the five ministry or calling is belongs to God, not for pastors.
Ukianzisha kanisa na Mungu akakupa neema kulilea kanisa,
Once you begin a church, and God give you a grace to handle the church,
zitainuka vipawa na huduma na karama.
a talent and gift gonna rise.
Sio mali yako, ni mali ya Mungu.
It doesn't belong to you, it belongs to God.
Hivyo ni vitendea kazi Mungu anavishusha kwa ajili huduma yako, maono yako yafike mahali alikokuitia.
Those are the equip that God released to flourish your ministry.
Mungu alipomuita Musa,
When God appointed Moses,
Musa asinge, hata kama alikuwa na upako dunia nzima inaogopa na kitu akisema kinatokea, lakini lazima alikuwa wape watenda kazi ambao watasimama kwenye nafasi ili maono yake yafike katika ulimwengu.
Moses was anointed true, but God given him some other people that gonna help him to flourish his ministry.
Ndio maana akaletewa ndugu yake Haruni, akapewa na Miriam, waimbaji na nabii.
That's why he was given his brother Aaron. He was given Miriam. He was a singer, also a prophet.
Sisi watumishi tuliua huduma za unabii kwa sababu tunaogopa kufunuliwa.
We as pastors, we killed the calling of a prophet because we were afraid to be ashamed.
Tukaua huduma zingine kana kwamba watatuzidi kutujanganya makanisa.
We thought they're going to take over our churches.
Nikufundisha jambo Mungu alilonifundisha.
Let me tell you something that God taught the man of God.
Nataka nikwambie, ukiona huduma zinaanza kuinuka kanisani,
I want to tell you. Once you see ministry start rising in your church,
uwe kama mwanamke anayeatamia wakati amejifungua mtoto mchanga.
be as like a woman who have just given birth.
Wewe ziombee.
Pray for them.
Usiinuke na Biblia kunena neno ambalo Mungu hajakupa.
Don't rise with your Bible to speak a word that God did not give you.
Kama hajakupa neno, waambie tusifu na kuabudu, watu waombe, wajazwe Roho Mtakatifu, waondoke.
If he did not give you a word, tell the people, let's sing and praise, and the people pray and go back home.
Kumbuka unamwakilisha Mungu chini ya jua.
Remember, you're presenting God under the sun.
Ukimpisha Mungu juu ya kazi yake, atakufundisha mpaka utashangaa namna kazi yake ambayo inaenda. Utakuwa na kanisa la maelfu lakini halina mgawanyiko hata kidogo.
Once you allow God to teach you, He's going to teach you, and the church is going to be one.
Kwa sababu mwenye kulijenga kanisa ni Yesu Kristo.
Because the one who builds the church is Jesus Christ.
Ndio maana imeandikwa katika Biblia, katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 10 na ngapi?
That's why it's written in the Bible.
16.
That in the book of Matthew chapter 16,
Anasema nitalijenga kanisa langu wala milango ya kuzimu haitalishinda.
he said, I'm going to build my church and the interest of the hell won't overcome it.
Sisi ni watumishi wake ambao tunapaswa kujua tunatakiwa kufanya nini ambacho Kristo anataka kufanya.
We are all servants of God. That we are supposed to understand what Christ wants us to do.
Ndio maana kipindi hicho Yesu aliuvaa mwili wa damu na nyama.
That's why that moment, Jesus was in flesh and blood.
Ikifika jioni miujiza imefanyika na kila kitu.
Once in the evening, he have saw miracles and everything.
Watu wanaondoka na furaha na miujiza yao, lakini Yesu Kristo anapanda kwenda mlimani.
People go with a miracle, but he goes to the mountain.
Mlimani kuna mbu, mlimani kuna baridi, mlimani kuna nyoka.
In the mountain, there is mosquitoes. It was cold. There is a snake.
Hakuna kibanda cha Yesu Kristo.
There is no a tent for Jesus Christ.
Lakini analia, anaomba usiku kucha, anatafuta nini?
But he's crying to pray for the entire night.
Anatafuta ramani ya Mungu baba yake amuongoze kesho yake, anatakiwa kufanya nini?
He was seeking for the map of God to direct him of what he's supposed to do the following day.
Na huduma yake ikawa ya ajabu sana.
And his ministry was very amazing.
Anajua leo atapitia njia gani.
He know today I'm going to take what path.
Kama atapita Sidoni, ama Kapernaum, ama Makedonia, Mungu anampa ratiba.
He going to pass he going to pass this side or Macedonia. God give him an instruction.
Unapokwenda bila ratiba yake, kuna mitego ambayo inategwa usiku na mchana na adui.
Once you go without his instruction, there is traps that the enemy do day and night.
Na inawanasa watumishi wa Mungu fahamu zao.
In capture mindsets of servants of God.
Na wengine wanakula kwenye nyumba za watu.
You find them eating in the house of people.
Unapokwenda kuzoea kuingia kwenye anga la mtu, watumishi wengi wameuawa kiroho.
Once you go to the someone heaven space, most servants are being killed spiritually.
Kwa sababu kuna maanga mengine ambayo yana uhalali kwenye ulimwengu wa roho.
Because some things have legal rights spiritually.
Unapoyaingia yale maanga, ukala chochote, maana Mungu ananiambia kuna baadhi ya watumishi ambao waligombana na wake zao, huduma ikayumba.
Once you go to those heaven spaces, and God is telling the man of God, there's some servants of God that fight with their wives. It was shaken.
Nisikilize.
Listen what the man of God is saying.
Kama uko mahali hapa na unanisikiliza, hii ni kwa faida yako.
If you're here and you're listening, this is for your benefit.
Kwa nini ndoa yako imeleta shida?
Why your marriage have problem?
Chanzo chake hujui.
The cost, you don't know the source.
Ulienda kwenye maboma
You went to people's home, it may be for church members, but others were yet agents.
ama ya washirika, lakini wengine walikuwa bado ni maagenti na maanga yao bado yalikuwa na halali.
Their heaven space yet they had a legal right.
Na unapokwenda bila uongozi wa Mungu, unaandaliwa chochote au hujaandaliwa chochote, lakini wengine wao walilishwa vitu vya kufisha.
When you went without the instruction of God, they serve you with something. But most were fed deadly food.
Vitu vya kufisha unaunganishwa na ulimwengu wa roho, unatamkiwa kwamba kila kitu hichi basi aharibikiwe, kila kitu hichi iharibike huduma yake.
They spoke on that deadly food. Once he eats it, his ministry going to be destroyed.
Wengine kanisani mmeenda, unakuta watumishi wa Mungu, watu wanajifanya wazuri, wanakupikia chakula huko ofisini. Pikiwa na mke wako, wacha kupikiwa na watu.
Some they go to church and people cook for them. Allow your wife to cook for you and not other people.
Wewe unaona ni bwana mkubwa, unaandaliwa chakula, unaandaliwa chakula, unakaa tu mezani baada ya Jumapili. Utauawa my friend kiroho, hutaona tena yale maono yako.
You take yourself as a mighty person. People prepare food for you.
Hawa washirika ambao unaona ni wazuri, hao ndio Mungu amewaleta kwa ajili uje wafungue.
These people that you see are good people. God bring them for you to deliver them.
Sasa leo wewe una haki gani wanapokupikia chakula?
Now your wife are cooking for you.
Wana usalama gani kwenye mikono yao?
What protection do they have in their hands?
Ni rahisi wewe unalindwa kwa sababu umetengwa.
You're protected because you've been set apart.
Lakini wao bado hawajatengwa, ndio maana wako hapo wana tayari kuhudumiwa ili wafunguliwe waweze kuwekwa huru.
But them, they are there for you to attend to them, for God to deliver them.
Kutoka hapo unapokula chakula hicho, unapozoea yale maanga,
From then, when you eat the food they prepared, when you visit their heaven spaces, when you go back to your home,
kienda nyumbani kwako, ukisemeshwa hasira inawaka kama nyoka.
when your family talk to you, you begin to be rage.
Mwenzako akisema unamuelewa tofauti,
When your wife is talking to you, you misunderstand her.
mnagombana, huduma inayumba, huduma inayumba.
You fight. And there's a ministry shakes. The ministry shakes.
Kachukue maombi ya siku 3 ukajitakase, maana haujui ni wapi ulikolishwa hivyo vitu ama ulipotegewa hivyo vitu.
Take a 3 days of prayer and purify yourself. Because you don't know where you were trapped or felt the deadly food.
Mungu ananiambia nikushauri wewe unayenifuatilia, kila wakati Mungu amekupa watendakazi, iwe ni ngazi ya wazee ama ya mashemasi, wafundishe, watembelee washirika.
God was telling the man of God to advise you. To you that you're following the man of God. Every time, God have given you people to work with you. If it's deacon and deaconess or ushers, teach them. Visit your church members.
Wao hawezi kudhurika kwa sababu hawana agano.
Them, they can't be harmed because they don't have a vow.
Wao ni wasaidizi.
So help them.
Anawindwa yule mwenye agano.
God protects the one with a vow.
Wafundishe.
Teach them.
Wewe kaa mbele za Mungu sawa sawa na Matendo ya Mitume sura ya 6.
You dwell in the presence of God according to the book of Matthew.
Unapokaa mbele za Mungu, Mungu atasema na wewe.
Once you dwell in the presence of God, God going to talk to you.
Atakupa ujumbe, atakupa ufunuo wa namna kuieleza juu ya watu.
He's going to give you a message. He's going to give you a revelation on how to explain to them.
Ngojea watu waje kanisani, waambie ule ujumbe, utaona Mungu anatembea katikati yao, maana ni Mungu aliyesema na wewe.
Now wait for people to come to church. Tell them the message. You're going to see God working on the middle of them. Because God talked to you.
Simple.
It's very simple.
Kutoka hapo kanisa litakuwa na mpasuko,
From then, the church won't be in groups.
maana yeye ndio analijenga.
Because he's the one building it.
Wewe ni mtendakazi wake.
You're his worker.
Asante kwa kunisikia.
Thank you for listening.
Kutoka sasa, mami utakuwa nabii.
From this moment, I believe you're going to be a prophet.
Lakini jitenge sana na makundi ya umbea.
But separate yourself from people that are gossip.
Kuna wanawake watatamani kuonekana kama wanyenyekevu sana, wakusogelea mchungaji tukusaidie. Kuwa mwangalifu sana.
Be careful with the women that are going to try to approach you.
Maana Mungu anaenda kuachilia nguvu ya ajabu ya unabii ya kuona. Hata kama hujasema asema Bwana, lakini utakuwa na neema ya kuona. Unaona, na unapoona unamshauri mume wako inatokea. Unapoomba hivyo vitu vinasambaratika. The mighty name of Jesus.
Because God is going to open your eyes, you're going to see things transparent, and you're going to help your husband by advising him and pray for him.
Hebu sema amina.
Please say amen.